Sisi na iko tayari kuweza kuhakikisha kwamba afya zetu zinaendelea kuwa nzuri. Na kupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa napitia kwenye mitandao kama ambavyo na wewe ulivyo mtaalamu katika masuala ya mitandao. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanazungumzwa, lakini kuna mambo kama manne hivi ambayo yalinivutia. Nikasema basi nikipata nafasi ya kuzungumza na wewe nitayasema mbele yako. Namna ambavyo wananchi wanavyokuita huko mtaani. Sasa maneno mengine yanaweza yakawa ya utani, lakini basi ndio hivyo. Kwa sababu nimepata nafasi, ngoja niyaseme hapa hapa. Kwa sababu nadhani ya maneno haya ni kwa sababu ya vita ambayo unapambana nayo. Kwa hiyo la kwanza ambayo nililiona na nikaliandika ni kwamba wanakuita kamanda. Sasa hawakuishia hapo. Wanasema wewe ni jemadari. Sasa umemsikia mwingine hapo amenong'ona anasema jembe. Hii sikulikuta huko lakini kalileta. Alafu lingine komando. Lakini kusema ukweli ambayo ilinivutia zaidi ni ile ambalo huwa unajitambulisha nalo kwa ubini kwamba wewe ni mwalimu. Na ndio maana kutokana na ualimu wako utaona kwamba watu wengi hapa tayari wameshapata uelewa wa namna ya kujiunga katika vita hii dhidi ya janga hili. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilete pongezi maalum kutoka katika sekta ya mawasiliano ya kwamba umetambua na umetumia TEHAMA katika kuhakikisha kwamba vita hii tunashinda. Na leo ni ushahidi tu kuona kwamba hata wenzetu ambao hawana fursa ya kufika hapa wanafuatilia kwa kutumia TEHAMA. Lakini pia umeweza kutumia mitandao ya jamii mbalimbali, taarifa mbalimbali umezipeleka kwa kutumia TEHAMA. Na sasa kwa kuwa umetambua hivyo, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunataka tukuambie kwamba sisi sekta ya mawasiliano, hiyo ndio kazi yetu. Na tuko tayari kabisa kushirikiana nawe na wizara yako na watendaji wako kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote, kuhakikisha kwamba TEHAMA inakuwa ni chombo muhimu katika kuleta maendeleo katika jamii yetu, lakini kuhakikisha kwamba maendeleo hayo ni maendeleo yanayoleta tija kwa watu wetu na kuleta maendeleo ya kudumu. Mheshimiwa Waziri, sisi hapa leo hii sio hafla ya sisi kuzungumza. After all sisi ni watendaji. Mheshimiwa Waziri, tuko tayari kupokea maelekezo yako. Nakushukuru sana.